Kwanza, ufuatiliaji wa karibu wa masuala ya lishe ni maagizo ya kutoka Ofisi ya Rais na ni utekelezaji mzima wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ukuaji wa watoto wetu unakuwa kwa kimo na urefu na afya inayostahili ili tuweze kupata wawe wananchi bora au raia wema wa Tanzania wenye afya katika ukuaji wao. Lakini pia ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wanaozaliwa ndani ya nchi yetu wanakuwa kwa kipimo, uzito na urefu stahiki. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera amesisitiza kuwa moja ya ajenda ambayo ni ya muhimu katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ni kufuatilia masuala ya lishe na hali ya lishe pamoja na hali ya udumavu kwa watoto wetu kwenye maeneo yetu tunayoyafanyia kazi. Hivyo kikao cha leo tumefanya tathmini na tumeona ukuaji, hali ya lishe na hali ya udumavu inaendelea kuboreka katika jiji la Mbeya. Kwa asilimia zetu kwa sasa, kwa wastani uliopo tuko chini ya asilimia 21. Ni hatua kubwa, ni hatua nzuri, na zipo juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya kama halmashauri ili kuhakikisha tatizo hili linaondoka kabisa katika eneo hili. Moja ya mambo tunayafanya ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais ni pamoja na kama leo tumetoa vipimia uzito kwa kata zote 36, tumetoa tepu za kupima hali ya ukuaji na unene pamoja na ukondefu kwa watoto walio chini ya miaka 5 katika kata zote kwa ajili ya kutimiza majukumu hayo. Lakini tatu, pia tumetoa vipimia kimo kwa kata zote 36. Efoti zote hizi zimefanywa na jiji la Mbeya katika kuhakikisha hali ya lishe na hali ya ukuaji na udumavu inaendelea kuboreka kwa watoto wetu. Kama wilaya hali yetu ni bora zaidi kwa kuwa Mbeya DC, halmashauri ya Mbeya DC nao wamechukua hatua za kuridhisha na ambazo zimewaondoa katika hali iliyokuwepo kutoka asilimia 26 mpaka sasa tuko 22 kwa halmashauri ya Mbeya DC. Ila kwa jiji ukichanganya kwa pamoja, watoto wetu sasa wanakwenda kuwa na hali bora zaidi. Watendaji, maafisa maendeleo, maafisa ustawi wote wana hamasa ya kutosha, na sisi tunafanya ufuatiliaji wa karibu sana kuhakikisha huduma hizi zinatolewa kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati, na kampeni zile za siku ya lishe kila mtaa zinafanyika kwa wakati.
Katika tathmini yetu ya leo tulivyoifanya, tumebaini kuna maeneo ambayo ni kweli tumepanda ambako huko nyuma tulikuwa hatupo vizuri. Tukichukulia kwa mfano kwenye swala zima la kutoa elimu kwenye jamii, tulikuwa nyuma kidogo, lakini kwa sasa tumepanda, tunakwenda na rangi ya kijani. Lakini kuna mambo kwa mfano kwenye utoaji wa vyakula shuleni, hilo tumeliona bado kuna baadhi ya shule zina changamoto, japo tumepanda. Hapo mwanzo tulikuwa chini ya asilimia 70, lakini leo tumeona tuna asilimia karibu 92. Kwa maana yake tumepanda kwa sehemu kubwa, na tumeweza kuzibaini pia shule ambazo bado hazitoi vyakula mashuleni. Lakini katika mjadala wetu mrefu tumekuja kuona pia sio swala tu la wazazi kutokuwa na uwezo, lakini pia ule utashi. Na tunaondoaje hili? Maanake kikubwa sisi tuzidishe elimu kupitia namna mbalimbali kama ni vyombo vya habari, lakini pia tumeona tukitumia viongozi wa chama hasa kule kwenye mitaa, kwenye kiti wa mitaa, lakini pia viongozi wetu wa dini wakatusaidia pia katika kutoa elimu ya swala la lishe, kwa sababu wazazi wanadhani kwamba akipeleka chakula shuleni labda anapunguza share kubwa kwenye familia yake, lakini anasahau kwamba huyu mtoto kama hakusoma, kama hakushiba, manake hawezi kusoma kwa umakini. Lakini pia nisema jambo lingine ambalo limetusaidia ni kwamba tumekuwa na uelewa wa pamoja sasa sisi wakuu wa idara mtambuka ambazo zinahusika na masuala ya lishe, kila mmoja anaelewa umuhimu wa kutenga budget, lakini pia kutumia fedha zile kwa ajili ya kutekeleza shughuli za lishe. Kwa hiyo ninaona tunakwenda vizuri, lakini pia tunashukuru tumeendelea kushirikiana sisi na wadau katika kutekeleza hizi shughuli za lishe. Tuna Helvetas ambao tunashirikiana nao vizuri kabisa, lakini pia tumeendelea na sisi wenyewe kama halmashauri kununua vitendea kazi. Tumenunua length boards zipatazo karibu 50, lakini tumenunua pia MUAC tapes ambazo tunapima ukondefu ziko zaidi ya 100, lakini pia tumenunua mashine za kupimia uzito ziko zaidi ya 36, na hizo tumegawia watendaji wa kata na wao watashughulika kule kwenye mitaa Ili tuweze kupima, tufanye upimaji kwenye ngazi ya jamii, na sio tu mtu apimwe akifika hospitali. Maanake apimwe kule kwenye ngazi ya jamii, tunapobaini kuna shida basi tuweze kutoa elimu na kuweza kumsaidia. Elimu inaendelea kutolewa, upimaji unaendelea kutolewa, vyote vinakwenda kwa wakati mmoja. Lakini lengo letu ni kwamba mtu asiingie kwenye masuala ya ukondefu au udumavu, lakini pia asiingie kupata madhara mengine kama kuugua kwa sababu tu alikosa lishe. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa la kufanya kikao hiki. Kwa kweli jambo hili ni tuseme ni la mzunguko, ni cycle. Yaani anayetarajia kuja kupata ujauzito anapaswa awe na lishe iliyo bora. Aliyomo tumboni mwa mama anapaswa awe na lishe iliyo bora. Huyu mtoto aliyezaliwa anapaswa apate lishe iliyo bora. Kwa hiyo ni mzunguko. Tukizungumzia kwa mwanafunzi, kimsingi ana umuhimu mkubwa sana wa kupata chakula akiwa shuleni, kwa sababu inamsaidia kwanza, anapata utulivu, lakini ubongo unapata virutubisho na anakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kushika yale yanayofundishwa. Sasa kama mtoto ana njaa, kwanza anakosa utulivu kwa sababu njaa inamuuma, lakini pili tukumbuke ubongo unakosa virutubisho na ndio muda ambao yeye anapata elimu kutoka pale darasani. Kwa maana yake kama ubongo hauna virutubisho hawezi hata kushika yale ambayo anafundishwa. Kwa hiyo bado tunasisitiza kuna umuhimu mkubwa sana wa mtoto apate chakula akiwa shuleni.